Watu wa Western wategwe.
Term ya kwanza ikakushinda kumaliza sababu ya siasa ya uchochezi, siasa ya ukabila, chuki na mambo ya kugawanya nchi. Ukafukuzwa na bunge.
Kule seneti watu walikuwa wanapatiwa kila seneta mmoja milioni 10. Na mimi na Seneta Karungo tukakataa. Tukaambiwa kwa sababu nyinyi ni watu ambao wamemshika sana Rigathi Gachagua, je, tukiwapatia kila mmoja milioni 20? Tukasema hatutaki. Kwa hivyo tataka nikiwa hapa, kwa sababu huenda Kasongo asielewe lugha ambayo tunatumia, tumwambie kwamba inatuudhi, inatuuma, inatukera kwamba unatuma watoto wetu, unawapa pesa waje waharibu mikutano ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ambaye ulipeana pesa kule seneti, watu walikuwa wanapatiwa kila seneta mmoja milioni 10. Na mimi na Seneta Karungo tukakataa. Tukaambiwa kwa sababu nyinyi ni watu ambao wamemshika sana Rigathi Gachagua, je, tukiwapatia kila mmoja milioni 20? Tukasema hatutaki. Kwa hivyo tumwambie Rais Ruto, tafadhali tukome. Siasa yako fanya, wachana na Rigathi Gachagua. Huyo bibi yako mgeni Raila Amolo Odinga, fuata yeye, wachana na Rigathi Gachagua wetu. Wewe umeenda umehamia kule, uko Homa Bay sasa mwezi mkaribu wiki nzima, na unatuambia sisi tusifanye siasa. Wewe unafanya siasa Homa Bay, umekuwa huko. Lakini nataka nimwambie pia mzee Raila Amolo Odinga ambaye tunamheshimu sana kwamba hivyo anavyokuja huko ako Homa Bay wiki nzima sasa, hivyo ndivyo alivyokuwa anakuja huku kwetu akitudanganya, tukadanganyika. Niambie watu kutoka Ujaluoni, huyu jamaa msimwamini, anayosema ni uongo, atakuja kuwageuka alivyotugeuka sisi. Huyu ni kama yule aliimbiwa akaambiwa ni karubandika. Ni mlimo wa rubaro inaworwa karubandika. Ati hana nyumba, hata nyumba hana, hata kazi hana, analala kwenye kituo cha mabasi, na huku anakuja kukwambia kwamba atakupeleka mbinguni. Huyu ni mwongo. He is a pathological liar, and William Ruto is exactly that. He cannot be anything else. So our brothers and sisters from the Luo nation, this guy is just lying to you because he thinks that you are the only card now remaining. Lakini we want to announce to him, William Ruto will lose the next election with or without Raila Amolo Odinga. He is going home. Waluhya hawako na yeye, ndio sababu anababaika. Wakamba wamemtoka. Wakikuyu sisi tulitoka huko za kitambo.
Mimi naona watalimana huko. Hii one term hata kwa opposition hawawezi maliza, watakuwa wamefurushana na imesambaratika, na tunaendelea na two. Nyinyi mmesema hapa ni two term.
Alikataliwa Western, alikataliwa Nairobi. The only place na Lower Eastern, pahali tu alishinda ni kwake na mlima, na hiyo mbili ni rahisi rahisi. Sasa what has happened is the opposite. Mlima imemwondokea forever, Western imemwondokea, Kisii wameondoka, Wamaa wameondoka, Western wameondoka, Pwani wameondoka. Ni one term, si one term? Sasa Kenya hakuna mtu naongea nani atakuwa rais, wanaongea ni nani ataondoka. Si ndio maana tunaendelea?
Mnaelewa hiyo? Na ground inasema? Ground inasema? Yaani hata
wale wanakuja kuwaletea siasa ya chuki, siasa ya uchochezi. So wale wengine mnasikia huko wakipiganisha watu, wakituambia oh, hawa sijui ni watu wa lake, hawa ni wa mlima. Si hata hapa nimeona.
Tusipigane vita vya wenyewe. Tusipigane vita vya wenyewe, wapigane vita. Na nina imani iko siku bado hapa pwani kutazaa rais. Ama muelewi hiyo? Nataka munisikize. Iko siku jimbo la Pwani litazaa rais wa taifa la Kenya. Na vita vao waende navyo kwao huko. Wapambane navyo wao. Sisi tukae kando, tujipange mpwani atashikana namna gani. Tuhesabu nambari zetu because we have the numbers. Tumeelewana?
Watu wa Western wategwe.
Hiyo ni shetani na ni baya sana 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 kutenganisha Wanakenya. Na
Wale wanakuja kuwaletea siasa ya chuki, siasa ya uchochezi. So wale wengine mnasikia huko wakipiganisha watu, wakituambia oh, hawa sijui ni watu wa lake, hawa ni wa mlima. Si hata hapa nimeona mko na milima mingi. Kwanza hii milima yenu ni mingi kuliko ile yetu moja. Na ile sio yetu, hiyo inaitwa Mount Kenya. Ndio haikuitwa Mount Nyeri ama Kirinyaga, iliitwa Mount sababu ni mlima yake ya Kenya. Tusikubali wakabila wale watu wanaeneza siasa za chuki na ukabila na uchochezi wapate nafasi kwa siasa za Kenya. Tuendelee na kuunganisha Wakenya, tuzingatie yale mambo tuliyoelezea maendeleo. Ikifika wakati wa uchaguzi tutakuja tupige siasa, lakini hata siku hiyo sisi tutakuja na ajenda ya mpango wa kazi ya raia, sio mambo ya matusi hiyo nasikia wanaeneza. Wakati ulikuwa deputy president, term ya kwanza ikakushinda kumaliza sababu ya siasa ya uchochezi, siasa ya ukabila, chuki na mambo ya kugawanya nchi, ukafukuzwa na bunge. Hata hukumaliza half term, wewe ulifanya quarter term. Ati alafu unasimama unaambia wengine ati one term. Si wewe ndiye umezoea one term? Mimi naona hata ile siasa unafanya saa hii ya upinzani, wale mnafanya na wao. Sababu mimi huwa naangalia saa ingine hii watu ya mtandao wanaandika nini. Nimeona watu wa yule mkabila sasa wameanza kupigana sijui na watu wa Matiang'i. Na wanapiga watu wa Matiang'i sababu yule mkabila anafikiria yeye tu ndiye anafaa. Mimi naona watalimana huko. Hii one term hata kwa opposition hawawezi maliza, watakuwa wamefurushana na imesambaratika na tunaendelea na two. Nyinyi mmesema hapa ni two term.